Bwana, mambo vipi?
Ah, fresh kabisa.
Naona upo kazini.
Nakwaje? Ah, bomba.
Kazi inasemaje?
Ah, tupo tunashukuru, tunapambana mdogo mdogo, Mungu anasaidia.
Mtazamaji anataka kujua hichi unachoshuti hapa, hii ni movie au ni series na inaitwaje, na wewe umeigiza kama yani uhusika wako kama nani kwenye hichi?
Ah, hii series inaitwa Mlango wa Kuzimu,
Okay.
na mimi katika hii series nimecheza kama baba wa binti moja. Ni baba machachari kidogo, baba mtata, mchawi.
Okay.
Sipenda masiara hata kidogo.
Okay. Sasa hivi series nyingi zinazotamba YouTube ni za kichawi. Ni kwa nini?
Tunasema na si siku hizi tu, labda ni kwa nanili nikwambie, filamu nyingi za kichawi bwana zinatamba toka zamani,
Okay. Sawa sawa.
toka miaka hiyo mimi naanza kuigiza sokoni. Filamu ambazo zilikuwa zinasumbua sana ni za kichawi. Labda hii ni kwa sababu moja tu kwamba huu ndio utamaduni wetu wa Kiafrika.
Yaani unamaanisha nini ukisema utamaduni wetu?
Anamaanisha hivi, utamaduni wetu wa Kiafrika sana umeambatana na zile mila za kichawichawi, yani kishirikina sana, watu ambao tunaamini ushirikina sana.
Yaani bila ndumba sisi hatuendi.
Bila ndio basi hatuendi, tuache tu masiara, bila uchawi chawi, kurogana, sijui nini, mganga, si namna gani, maisha yaendi
Hiyo ina uhalisia kabisa kwenye maisha yetu au tunafanya maigizo tu?
sana. Ila kwa jicho la hadhara huwezi kuona lakini kwa mtu sirisiri, yani anaona mwenyewe kwa kupitia moyo wake na nafsi, anaona kwamba ushirikina umetapakaa kila sehemu, yani kila nyumba.
Okay.
Sasa hivi nisikufiche, ukitoka nyumba ya kwanza ukienda ya pili, unaweza kukutana na mchawi ama mganga ama mtu ambaye anaweza kwenda aseme mtu ambaye ameenda kwa mganga au ana shida za kwenda kwa mganga.
Okay.
Kwa maana hiyo tumezungukwa sana na wimbi la ushirikina, kwa sababu katika maisha ya kweli tukiacha tu mtu anavyokujifanya jiona mtaani kwenye mitandao na nini, lakini iko hivyo
Sawa. Kwa hiyo unaigiza uhalisia kwa maana nyingine kwamba unachoigiza kipo kwenye jamii.
haswa, sio kwangu mimi, ila kipo kwenye jamii.
Sawa sawa, sijasema kwako wewe, ni kwenye jamii. Unatoa meseji gani sasa kwa hiyo jamii? Watu waendelee kuutumia ushirikina au wauache? Na
Kwenye hilo naomba niongee kitu kimoja na nieleweke. Ushirikina ni imani, sema nisome, ni imani.
Sawa.
Kile mtu ambacho anaamini, mimi siwezi kumbatilisha.
Ndio.
We kama unaamini ushirikina, we fanya, ukiona unakusaidia, ila usizuru watu.
Sawa.
Usizuru tu watu jamani, tuacheni kwa sababu kuwasababishia watu maisha magumu, kwa sababu washirikina wengine wanawasababishia watu maisha yao magumu. We kama unaona ushirikina unakusaidia kwa namna yako, basi tafuta namna ya kufanya pasipo kuzuru wako, pasipo kuzuru watu, fanya ushirikina wako.
Na wasanii pia inasemekana ili kazi zenu ziende lazima mloge. Ukweli uko vipi hapo?
Ndio maana nimekuambia brother, swala la ushirikina ni imani.
Okay, sawa. Hii series lengo lake ni nini? Watu watakapoitazama wakajifunze nini?
Lengo lake zaidi watu wajifunze kwamba hatupaswi kuwa wachawi, hatupaswi kudhuru watu, hatupaswi kuwatesa watu.
Okay.
Mazingira ya kichawi wakati mwingine yanasababisha maisha ya watu kuwa magumu, unaelewa? Ehe. Kwa sisi hapa tu katika kutoa message tu tukiweza kuainisha kwamba uchawi sio kitu kizuri, labda tu kama unatumia kwa maslahi yako binafsi pasipo kumdhuru mtu, ila utakapohusisha swala la kumdhuru mtu, maana yake sasa wewe unatumia uchawi vibaya.
Hii series itaenda kwa episode ngapi?
Sijawezi kubashiri kwa sababu producer mwenyewe hayupo, kwa sijajua mwenyewe atakuwa na mpango gani na nini kuhusiana na series yake. Mimi ni mhusika tu nacheza, sasa kama ni msanii wa kawaida.
Basi ni wasaa kuzungumza na mashabiki zako sasa. Karibu.
Niseme tu karibuni sana katika kutazama filamu zangu. Naitwa Raykhan. Kwa upande wa Facebook natumia Michael Khan, lakini na mitandao mingine pia, kwa mfano kama TikTok natumia Raykhan 14. Niseme tu karibuni katika kunisapoti. Sisi wengine ni ma legendary kwenye game, japokuwa huenda mtufahamu, lakini karibuni. Tumecheza sinema nyingi sana. Ukienda YouTube hapo kwenye akaunti yetu ya Nguvu Moja Films unaweza kukutana na sinema nyingi sana ambazo utaniona nimecheza husika tofauti na unaweza usinielewe, yani mimi husika waga nabadilika kulingana na story.
Mtazamaji wa Darajani TV, tuliokuwa naye hapa ni Raykhan, ni legendary kama alivyosema. Kwa uchache sana wakumbushe watu kuhusu ulipoanzia na mpaka sasa unapoendelea, kwa uchache, kwa kifupi.
Sawa. Mimi nilianza mwaka 2010 rasmi katika niingia kwenye game, na nimefanya na watu kibao tu, wasanii wa zamani wapo ambao wananifahamu, lakini wapo ambao hawanifahamu, lakini wengi wananifahamu. Wasanii wa zamani tulikuwa nao, kina JB sasa hivi mnaona wanawika, au nishakuwa nao mimi, nishapiga nao sana, kina Sinko Mtambalike, kina Cloud 12, watu ambao wanamkumbuka kama, lakini kuwepo Mwamba ambao ndio kama mimi alikuwa master wangu, mwalimu wangu, anaitwa ni marehemu, Mwenyezi Mungu amlaze mahali pema peponi, anaitwa Adam Kuambiana.
Ndio. Ndio.
Rest in peace brother, bado nakukumbuka na Mwenyezi Mungu akulaze mahali pema peponi. Umenifunza mengi, umenijulisha vitu vingi vinavyohusiana na filamu na umenipa siri nyingi za kuwa mwigizaji bora. Nakushukuru sana brother, uko ulipo, bado mimi nakukumbuka. Asante sana.